Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
JeshiLaPolisi mkoani Mwanza imekusanya zaidi ya shilingi milioni 40.7 baada ya operesheni ya siku 8 ya kukusanya malimbikizo ya madeni ya tozo za makosa ya UsalamaBarabarani. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Jumanne Muliro amesema operesheni hiyo iliendeshwa kati ya Aprili 21 hadi 29 mwaka huu, ambapo jumla ya magari 602 ambayo wamiliki au madereva wake walilimbikiza madeni yalinaswa.
Tokea tarehe 24 mwezi wa 4 ambalo lilikuwa la kuvunja nyumba na kuibwa kwa vitu mbalimbali kwa mmoja wa wafanyakazi ambao wanafanya kwenye benki. Baada ya kuripotiwa kwa tukio hilo, ufuatiliaji umefanyika kwa kuwatumia makachero, lakini askari wa doria, ambapo mhanga wa tukio hilo aliibiwa vitu vingi mbalimbali. Lakini bahati nzuri, kwa sababu ya uadilifu na ufuatiliaji na kujituma, vitu vyote, karibu vyote ambavyo viliibwa vimepatikana, ambao ni friji, deski, desktop, jiko la gesi, mitungi ya gesi, mabegi mbalimbali ya nguo na vitu mbalimbali ambavyo mtaviona hapa viliweza kupatikana. Tunalo swala lingine ambalo lilijitokeza ambalo nalo ni muhimu wananchi wa mkoa wa Mwanza wakaendelea kutambua kwamba vita dhidi ya madawa ya kulevya ni endelevu. Katika mfumo wa kihalifu, madawa ya kulevya yanachangia sana katika vijana wetu kufanya uhalifu na watu wengine mbalimbali. Bangi, mtu anajihusisha na uvutaji wa bangi anajiweka kwenye nafasi kubwa ya kuweza kufanya vitendo vya kikatili ambavyo ni vya kijinai, ikiwa ni pamoja na uporaji, unyang'anyi, wizi, uvunjaji. Kwa hiyo katika operesheni hii ambayo ni kali na ni endelevu, sio kwa ajili ya sikukuu zilizopita, watu kadhaa wamekamatwa wakiwa na madawa ya kulevya hayo ambayo nimeyataja, ambayo nayo mtayaona hapa. Lengo la jeshi la polisi ni kujikita katika mfumo wa kuzuia vitendo vya kihalifu. Ndio maana watu ambao hawaelewi wanaweza wakafikiri kwa nini tunakimbizana na hawa watoto wanaovuta bangi, kwa sababu tunatambua baada ya bangi kitu gani kinaweza kikatokea. Ni rahisi sana kwa mtu aliyovuta bangi ambaye ni mhalifu kukukata panga kichwani na kukupora simu au kukupora shilingi 20,000. Kwa hiyo tukizuia katika mfumo huo vitendo vya uvunjaji wa nyumba usiku, ukabaji, ubakaji, lakini pia hata wizi unakuwa unapungua. Tunayo shughuli nyingine ambayo ni ya kioperation kuhakikisha kwamba makosa ya usalama barabarani hayatendeki au yanapungua. Tunashirikiana na maafisa wa usalama barabarani kuhakikisha kwamba watu wote wanaotumia vyombo vya moto wanafuata sheria za usalama barabarani ambazo zimetungwa na bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Katika tukio lingine, Kamanda Muliro amesema polisi inamshikilia kwa mahojiano Lazaro Isaac mwenye miaka 32 mkazi wa Machinjioni jijini Mwanza kwa tuhuma za kugushi nyaraka mbalimbali za serikali ikiwemo namba za mlipa kodi za mamlaka ya mapato TRA.
Wa usalama barabarani, askari wa doria imeendelea na jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba maeneo yote ya mkoa wa Mwanza yanakuwa salama. Imefanyika misako mbalimbali mikali, lakini ambayo inaongozwa na taarifa za kiintelijensia katika baadhi ya matukio ambayo yameripotiwa. Tarehe 27 tulipata tukio ambalo lilizua taharuki kwa familia, lakini pia kwa wanakijiji wa eneo ambalo ndugu Yela Sylvester Cosmas miaka 17, huyu ni mtoto ambaye anasoma sekondari ya Sengerema. Yeye alikuwa anatokea maeneo ya Kwimba, akapakiwa kwenye basi na baba yake kwa maana aende shuleni. Basi hilo likaja mpaka Buzuruga. Baada ya kufika hapo akatakiwa aende Sengerema. Matokeo yake Yule mtoto akazima simu yake, akaamua kurudi Lamadi, akanunua laini ya simu nyingine na kuanza kumtumia ujumbe mbalimbali uliojenga hofu kwa baba yake na familia kwa ujumla kwamba ametekwa. Taarifa hizo zilifikishwa jeshi la polisi kwa kushirikiana na vitengo vya cyber, kaanza kufanya ufuatiliaji, lakini tukafanikiwa kumkamata kijana huyu akiwa tayari ana laini yake ya kwanza ambayo aliizima, lakini pia amenunua laini nyingine na kusajili jina la mtu mwingine kwamba ametekwa.
Aidha, Kamanda Muliro amesema polisi inawashikilia Regina Fredi mwenye miaka 24 na Musa Michael mwenye miaka 18, wakazi wa eneo la Bujora ni Magu, kwa kosa la kuvunja na kuiba vitu mbalimbali mali ya Regina Mulacha.
Kumbuka ilitangazwa kabla ya sikukuu ya Pasaka na tumeendelea nayo kuhakikisha kwamba makosa yote yaliyotendeka, lakini watu wenye fikra za kufanya makosa hawapati fursa. It's a non-stop operation. Limit yake ni kupungua kwa vitendo vya kihalifu. Operation order imeweka deadline, upungufu wa makosa ya kihalifu ndio itakuwa mwisho wa operation hii, kwa sababu tumebaini kwa kufanya hivyo makosa mengi yamepungua na wananchi wameendelea kuwa salama. Zaidi ya watu 27 wanashikiliwa kwa makosa mbalimbali ya uvunjaji, makosa ya kupatikana na madawa ya kulevya, bangi, makosa ya wizi, makosa ya unyang'anyi wa kutumia nguvu na makosa mengine kama haya ya watu kujenga taharuki katika familia kwa kujifanya kwamba wametekwa kwa ajili ya kujipatia pesa za ziada kutoka kwa wazazi au familia zingine na kujenga hofu miongoni mwa wakazi wa mkoa wa Mwanza.
Katika operesheni dhidi ya dawa za kulevya, polisi inawashikilia watu watano kwa tuhuma za kukutwa na kilo 15 za bangi na lita 33 na mtambo wa gongo, ikiwa jeshi la polisi mkoani hapa linawashikilia watuhumiwa zaidi ya 27 kwa makosa mbalimbali na ushahidi ukikamilika watafikishwa mahakamani.
Subscribe MCL Digital.